Hivi ikatokea umepewa nafasi, Idris, ulikuwa unakaa nyumbani unaota kwamba siku moja labda niwe karibu na Uwoya, niwe karibu na Wolper, niwe karibu na Wema Sepetu. Umeambiwa Idris, chagua mmoja kati ya kwenda naye kwenye show moja kubwa sana ya kimataifa, kati yao watatu unamchagua nani?
Nani nani nani?
Wema Sepetu, Irene Uwoya na Jacqueline Wolper.
Aha. Aha. Hamna uwezekano labda nikaenda na wote hivi au?
Ah, mmoja tu.
Ah, mwanangu, yaani mambo ya mmoja mwanangu siku hizi bana, mimi Muislamu bwana, ongeza wanne kwanza hapo. Ongeza wanne tu niongezee na yule amechukuliwa. Yule amechukuliwa. Nataka niseme Lulu lakini hapana, astaghfirullah lazim.
Okay.
Ah, ngoja mwingine nane. Na kuongezea wanne hapo. Nakutafutia wanne haraka haraka.
Hey.
Sema Gigi ameanza ngoja. Kwani wewe si unanichagulia mwanangu, sasa tuende pole pole.
Huyo huyo Gigi.
Usinipeleke resi ya maisha.
Bwana, kwenye pink carpet tuko na Idris Sultani. Mzee umewaka sana.
Oh, ni pink. Ah, kweli pink mwana.
Pink hii mzee.
Mwanangu sikuangalia mwanangu. Ni kweli.
Okay, unatoa point ngapi kwanza kwenye hii pink carpet?
Hii ni tofauti kusema kweli. Tangu naendaga kwenye hizi carpet maana ni chache sana hata nyewe wenyewe mnajua. Ni moja kati ya carpet kubwa ambazo zimewahi kutokea.
Okay.
Kiukweli it's very beautiful. Nimependa haya maua maua nini, na hisi kuna wadada watakuja kupiga sana hapa picha. Kuna mwanga fulani hivi ambao umekaa kaa na ina represent vizuri Uwoya kwa sababu si unajua ndo ua fulani hivi ambalo tangu zamani tunaliangalia sana. Nakumbuka ile moja mpaka kama aliumiaga mguu hivi Kanumba kaanza, ah, wewe nini na Ray nani? Ah, of course. Ni ua, ni ua.
Okay, nataka kwanza kufahamu, lazima tu appreciate kile ambacho umevaa chini mpaka juu. Ni kampuni yako ile ya viatu eh?
Hapana. Hii ni Mtani Bespoke. Yes, kuanzia chini mpaka juu.
Okay.
Ni Mtani Bespoke, yes.
Viatu vile vipi?
Ah, vile bado. Mwanangu ile kidogo unajua katikati nini mwana nika kuna vitu fulani vya hapana sija mtaji.
Kula mtaji.
Unajua mtaji hawezi kuwa. Unaweza ukajila kabla hujaa mtaji. Kuna vitu tu havikwenda sawa lakini all in all kuna kitu ambacho nakiandaa inarudi very very soon. Sidhani kama itapita kama miezi miwili hivi.
Inakuja na utofauti. Inakuja na utofauti.
Utofauti lazima kwa sababu wote mnanijua kwamba sipenda kufanya kitu kile kile kusema kweli.
Okay.
Lazima kitaboa.
Okay.
Kwa hiyo tunakuja na kitu ambacho kitakuwa tofauti kidogo. Simaanishi kwamba kitakuwa sio kiatu kiingii mguuni, mguuni kinaingia au kama sio kitu fulani kingine ambacho kinafanyika au kinavalika au nini, but still lazima kiwe tofauti.
Okay. Idris, umekuwa ukija na project mbalimbali ulikuwa unazifanya, upo chini ya Dr. Ulimwengu, si ndio?
Chini ya?
Ni meneja wako, si ndio?
Ah, okay. Sasa mambo ya chini ya.
Dr. Yes, unasimamiwa na Dr. Ulimwengu. Imekufanya uje na project nyingi tofauti tofauti, sio habari nini na nini, lakini watu wanalalamika bwana Idris vitu vyake havina consistency, yani vinaenda tu vinafika sehemu vinapotea, afu hatupewi taarifa, labda inakuwaje?
Yes, yes. Vinaishia kati. Sio habari bana, ni show moja ambayo kwa nchi kidogo nahisi ni nzito. Ni show moja ambayo ina tashtiti sana. Ni show moja ambayo it's very political. Wakati nimeanza mwanzo marehemu Ruge aliibariki sana, alipenda. Kwa mara ya kwanza unajua Ruge sio mtu wa kucheka alikuwa. Yaani sio mtu ambaye atacheka sana, utamkuta yani hata siku moja. Nakumbuka aliangalia show dakika ilikuwa ni kama dakika 15, ilikuwa katikati ya kikao. Nikamshishia pale ile show, akaacha kusikizana na ule mtu yule. Lakini yule mtu akawa anaongea, akati anaangalia show akawa anacheka ile. Naona kabisa kama amefanya hivyo itatiki. Kwa hiyo nikaiweka, lakini after some time unajua kuna vitu, kuna simu nyingi sana. Kuna saa unapigwa simu nyingi sana zimetoka majuu majuu au wapi wapi, yani kuna vitu fulani ambavyo umevifanya mle ndani, but still naona kama ni show fulani we're not ready kuifanya, but itakuja something kama sio habari ile ile, na tumeshaanza kukichonga kwa ajili ya Azam TV, which is very good.
Okay.
Inakuja Azam TV lakini itakuwa a little bit different. Kuna ka tweak kidogo ambacho tumekafanya kwenye kitu kama kile.
Okay.
Yes.
Tunajaza tena ukumbi
Ukumbi upi?
kama tulivyofanya mwaka jana, bila sikosei, watu 5,000 tu, 5,000 ilikuwa ngapi?
Ilikuwa 8,000 bro.
8,000, yes.
Watu 3,000 umeulia wapi? Ilikuwa 8,000, tujaza watu 8,000 alhamdulillah. Lakini kwa show inavyokuja sidhani kama tutafanya kwenye kujaza ukumbi. Lakini kuna show nyingine ambazo zinakuja tofauti kabisa na hiyo ambayo tunaweza tukafanya hivyo. Naomba nisimwage sana ni mchele kwenye kuku wengi ndugu yangu. Si unajua wachawi siku hizi kabla hujalifanya jambo wanaweza kalikatia juu kwa juu na wajumbe washakuwa wengi sana, kwa hiyo tusubiri tuyaone tu.
Okay, swali langu la mwisho inawezekana likawa fani kidogo. Hivi umepewa nafasi leo, umekuja hapa kwenye red carpet, wewe unakuja mwenyewe Idris.
Pinki pinki, ushaniambia mwenyewe pinki mwanangu.
Yes. Yeah, pink carpet, yes. Umekuja lakini uko peke yako na Idris umezoea ukifanya hivi. Hivi ikatokea umepewa nafasi, Idris, ulikuwa unakaa nyumbani unaota kwamba siku moja labda niwe karibu na Uwoya, niwe karibu na Wolper, niwe karibu na Wema Sepetu.
Umeambiwa Idris, chagua mmoja kati ya kwenda naye kwenye show moja kubwa sana ya kimataifa, kati yao watatu unamchagua nani?
Nani nani nani?
Wema Sepetu, Irene Uwoya na Jacqueline Wolper.
Aha. Aha. Hamna uwezekano labda nikaenda na wote hivi au.
Ah, mmoja tu.
Nguvu zipo mwanangu, yaani mambo ya mmoja mwanangu siku hizi bana, mimi Muislamu bwana, ongeza wanne kwanza hapo. Ongeza wanne tu niongeze na yule amechukuliwa. Yule amechukuliwa. Nataka niseme Lulu lakini hapana, astaghfirullah lazim.
Okay.
Ngoja mwingine nane. Na kuongezea wanne hapo. Nakutafutia wanne haraka haraka. Siku hizi Gigi ameanza kuwa mtamu.
Hey, yamekuwa hayo.
Sikia Gigi ameanza kuwa mtamu siku hizi. Ngoja. Kwani wewe si unanichagulia mwanangu, sasa tuende pole pole.
Huyo huyo Gigi.
Usinipeleke resi ya maisha. Nani mwingine? Mwanangu hamna hata huyo, mnajua peace kali mwanangu yuko wapi? Kuna yule Jihan mwanangu. Nampata Jihan.
Sema
Yule kwenye red carpet yule mi nani?
kuna brother pale Sadiki anatajwa lakini haina noma mwanangu.
Nani huyo?
Nashukuru sana kwa muda wako.
Ah. Simeka tunaingia.
Tia mambo mengi sana kuhusiana na sheria za mitandao na nini.
Ah, mwanangu.
Una kitu gani cha kujifunza baada ya hizo issue na kitu gani pengine umejifunza saizi huwezi tena kukirudia kutokana na issue ambayo
Kwa nini umeniwekea kwamba ninatakiwa nijifunze? Unajua umeshaiweka katika hali kwamba kuna jambo ambalo umeshajifunza au sitakiwi kurudia jambo fulani. Of course kujifunza unajifunza vingi sana. Nilichojifunza kimoja ambacho ni kikubwa kuliko yote na siweza kukidadavua katika hali kubwa sana ni the fact ya kwamba mimi kama msanii nimekuwa challenged kuweza kuwa more creative katika message zangu ambazo nazideliver mimi. Kama nahisi nataka ni deliver message fulani ambayo labda niliiweka katika hali ambayo nilikuwa nahisi mimi iko sahihi, basi nahisi kama kuna watu ambao inaweza ikawa challenge kuelewa ile maana ya mimi kitu ambacho nachokiweka. Kwa hiyo kama msanii inabidi niweze kukaa katika hali ambayo kuliko nitumie muda mrefu sana kuingia katika matatizo ili nijaribu kuelewesha watu mpaka baadaye wanakuja kuelewa, aha, kumbe ndo una maana hiyo. Hapo tayari unaanza kupeleka hospitali, ushaumia mwanangu siku nyingi sana. Kwa hiyo bora kueleweshana mapema sana. Siku hizi unaanza kupeleka kwanza maana, alafu unapeleka ujumbe. As an artist mimi nimekuwa tu challenge kusema ukweli. Na nasema hayo mengine bana, unajua hayadumu. Yanaisha, unajua hizi ni changamoto tu na changamoto haziwezi kudumu, ndio ukubwa.
ulipata? Baada ya kupata matatizo kwa mara ya kwanza, watu wengi walikuja kwa upande wako, kwa maana wewe ni comedian, kuna vitu unaweza ukavifanya kudeliver ujumbe kwa namna gani namna gani vipi. Unahisi labda walipokuja wakaja wakakukamata wakakuelezea namna ambavyo umekosea kisheria, unahisi pengine katika zile sheria ambazo zipo hazimpi sana uhuru wa msanii wa comedy kuweza kufanya kudeliver ujumbe wake ambao ameufikia, kwa sababu hivi vitu vinafanyika pia kwenye nchi zilizoendelea. Hauwezi kutoa any suggestion kwa mamlaka husika, pengine kuna vitu vinatakiwa kuvifiksi ili wewe uweze kufanya kazi yako kufikisha ujumbe wako bila kumhamu mtu yoyote.
Sina haja ya kutoa ushauri kwenye mamlaka kupitia vyombo vya habari kama hivi.
Chochote cha kuongea kuhusiana na hizo
Naamini mamlaka nitayafuata yaliko na nitaelezea, kama hatapenda ataniambia pale pale hajapenda. Sasa kama hapa akiniambia hajapenda, unajua ataniambiaje? Njoo mwanangu huku ndani tutakuelezea vizuri. Lakini all in all kuna vitu ambavyo tunaitaga chambo. Umeshanipata? Mimi ni moja kati ya chambo, na chambo hii ni kwenye kuweka chachu ya kufanya mabadiliko katika vitu vingi sana ambavyo vipo katika uhuru wetu sisi kama comedians, uhuru wetu sisi kama artist wa acting, uhuru wetu sisi kama wanamuziki na media kwa ujumla. Hivi vitu vinakuwa challenge na watu wengi wanakuwa wanaumia mpaka baadaye watu watakuja kuja kuelewa kwamba labda kikifanyika kitu hiki ya kusema dunia iko duara. Umeshanipata? Na walikuwa wakiuawa yani vibaya mno na kama wameshaelezea maana zao, lakini 350 years later baadaye kanisa linakuja kusema, kanisa Katoliki lilikuja kusema kwamba tulikosea kweli na wanasayansi walikuwa right, dunia ni duara. Umeshanipata? Lakini waliumia wangapi kabla ya sisi kuja kuelewa baadaye? Umeshanipata? Kwa mimi naweza nikasema labda ninaweza nikawa naumia kwenye baadhi ya vitu vichache ambavyo maybe later tutakuja tutakaa, tutaongea vizuri na tutaelewa maana ya hiki na hiki na hiki ambacho comedians wa generation nyingine, actors wa generation nyingine, musicians, artists, media wa generation nyingine watakuja kuwa na nafasi ambayo ni nyepesi zaidi kwao, lakini kwa wengine walioumia kabla. Acha tu tupite, tusawazishe hii ardhi.
kwenye hiyo hiyo industry ya comedy Kenya, Churchill alipata shida sana kwenye Churchill Show baada ya macomedians wale wadogo ambao ameanza nao mwanzo mpaka kufika kuona kwamba imefikia wakati saizi Churchill haiwalipi vizuri, hawako benefited kutokana na ile show na namna ambavyo show inafanya vizuri, na wakambuu sana kwenye vyombo vya Habari na jamaa baadaye akaja kuweka wazi kwamba jamani, msione mpaka Churchill nasimama, kuna gharama 1 2 3.
Yes.
Namna ambavyo alieleza ikaonyesha namna ambavyo kufanya production ya Churchill mpaka isimame anatumia gharama kubwa sana. Pengine hakuwa muwazi kwa wale wasanii ambao alikuwa anafanya nao kazi.
Yes.
Hii wewe unafanya pia kazi na wasanii wachanga, comedian unafanya na wakina Jemondo, wakina nani.
Utainvest muda wako kufanya jambo langu, au kama uwezi nimwite mtu mwingine. Tunaambiana mapema wazi. Umeshanipata? Ukiona mtu labda ametoka kaja akaongea jambo fulani, ni jambo ambalo labda aliamua tu mwenyewe. Lakini mimi ni mtu mmoja mwazi sana, kwa sababu sipendi kufarakana, alafu napenda mtu ukifanya kazi yangu uwe na amani sana, kwa sababu ni kazi yetu tunafanya. Ndio maana unaona kama Danga tunafanya, unaona staff tunafanya vitu ambavyo viko very different. Yaani vitu vinakuwa ni vikubwa, lakini ukiuliza timu, ndugu yangu mnaingiza shilingi ngapi? Tunaiweka kwenye YouTube. Kuna mtu hata mmoja hapa analipa, na hisi kama wengi hapa mmeangalia. Umenipata? Lakini kuna mtu hata mmoja amelipa. Kuna mtu hata mmoja anauliza, da mwanangu mmeshoot mwanangu, lakini nahisi kama kuna hela mmetumia nyingi sana, mnapataje hela hapa sasa mwanangu? Naomba hata nikupe hata buku 10. Nobody amefanya hicho kitu. Kwa hiyo inamaanisha we have invested our time, we have invested so many things kuweza kuja kuonyesha industry kwamba we can do something different. Tunakuja kufanya kitu ambacho baadaye tukija kuambia wazee tuna launch jambo fulani. Ah, mwanangu tuliona Danga kule. Twendeni mwanangu, huyu bro huyu yuko kwenye vitu vyake, yuko na msimamo fulani, anafanya jambo fulani. Very open.
Kwa kumalizia kwenye series ya Danga unaifanya na inafanya poa. Swala la sound liko poa sana.
Shukran.
Nataka kujua ni aina gani ya style unayofanya kwenye sauti. Unatumia sauti kama kawaida ama unatumia sauti kwa maana ya kushoot afu baadaye unaingiza studio? Na kama unafanya hivyo, gharama yake ikoje na ugumu upi ambao unaupata as challenge kwenye kushoot ile Danga?
Never sell your secret. Huwezi kuuza siri yako. Wewe sema nashukuru tu mnaangalia, angalieni, enjoyini, faidini.
Lakini tunasikia mnafanya hivyo, mnafanya kitu kinaitwa bipolar kama sikosei.
Basi. Bipolar? I don't know. Mimi sijui mwanangu, ama mambo ya bipolar mimi sielewi.
Yaani ile mnashoot afu baadaye mnaenda kuingiza sauti studio kama vile vile, then baadaye mna sync.
Ah, mimi sijui. Mimi sielewi.
Bwana, hongera sana na all the best.
Kweli. Thank you very much. I say, siku njema.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.